Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Bismillahi kalimatu lmu'tasimin wa maqalatu lmutaharrizin. Wa a'udhu billahi ta'ala min jawri ljairin wa kaidi lhasidin wa baghi ldhalimina wa ahmaduhu fawqa hamdi lhamidin. Thumma assalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'd. Ndugu zangu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni katika kipindi cha Kiislamu ambapo leo hii kulingana na mnasaba wa kihistoria tutamtizama binti ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ni Bibi Fatima aliyekufa katika siku hizi. Na kwa sababu tuna mengi ya kujifunza kutokana na bibi huyu mtukufu, ni vizuri leo hii tupate angalau mafunzo mawili matatu yanayotokana na bibi huyu mtukufu. Mwanaye Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba alayhi salam anapokea hadithi akisema, Raaitu ummi Fatimata alayha salam qamat fi mihrabiha laylata jumu'atiha falam tazal raki'atan sajidatan hatta ittadahat amudu as-subhi wa sami'tuha tad'u lilmu'minina walmu'minati wa tusammihim wa tukthiru ad-du'a lahum wala tad'u linafsiha bishay'in. Faqultu laha ya ummahu lima la tad'ina linafsiki kama tad'ina lighayrik? Faqalat ya bunayya aljaru thumma ad-dar. Hii ni hadithi ambayo anaipokea Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba alayhi salam. Anasema hivi: Raaitu ummi Fatimata, nilimuona mama yangu Fatima alayha salam, qamat fi mihrabiha lailata jumuatiha, akiwa amesimama katika sehemu yake ya kufanya ibada usiku wa Alhamisi kuamkia Aljumaa. Falam tazal raki'atan sajidatan, hakuacha kuendelea kuwa ni mwenye kurukuu na kusujudi, hatta tadhaha amudu subhi, mpaka mwangaza wa asubuhi ukachomoza. Wasami'tuha tad'u lilmu'minina walmu'minati, na nikamsikia akiwaombea waumini wa kiume na waumini wa kike. Tusamihim, akiwataja kwa majina yao. Watukthiru duaa lahum, na akikithirisha kuwaombea dua. Wala tad'u linafsiha bishai'in, na wala hakujiombea yeye nafsi yake kwa chochote. Faqultu laha, nikasema kumwambia, ya ummahu, ewe mama yangu mpendwa, lima la tad'ina linafsiki kama tad'ina lighairiki, kwa nini hujiombei wewe mwenyewe kama unavyoombea wengine? Faqalat, akasema, ya bunayya, ewe mwanangu mpendwa, aljaru thumma daru, kwanza jirani kisha nyumbani. Haya ni masimulizi mafupi tu yanayonukuliwa na Alimamu Al-Hasan kuhusu mama yake ambaye ni binti ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mnasaba huu na katika mazungumzo yetu ya leo, kuna mambo matatu ya msingi ambayo tunataka tujifunze kutokana na riwaya hii. Kwanza ni kule kuwa huyu binti ya Mtume hasa katika usiku wa Alhamisi kuamkia Aljumaa kuwa anakesha kwa ibada, kwa sababu riwaya inaonyesha kwamba huyu mwanaye Hasan ibn Ali ibn Abi Talib alimuona mama yake katika eneo lake la kufanyia ibada akirukuu na kusujudi na kuomba dua mpaka alfajiri ilipochomoza. Sasa hili ni funzo kubwa sana kwetu sisi Waislamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna masiku muhimu sana ya binadamu, hasa anapotaka kuwa mu'min, kuyatenga kwa ajili tu ya kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pengine usiweze kukesha kama alivyokesha bibi huyu mtukufu katika usiku wa Alhamisi kuamkia Aljuma. Na usiku huo umetajwa katika riwaya mbalimbali kwamba ni katika nyusiku tukufu ambazo ni vyema mja afanye ibada katika nyusiku hizo kwa sababu zina fadhila nyingi. Usiku wa Alhamisi kuamkia siku ya Aljumaa. Sasa mama huyu alifanya ibada kiasi hicho, kiasi kwamba Al-Hasan al-Basri katika riwaya inayopokelewa na Waislamu wote takriban amesema kuhusu bibi huyu, kasema wama kana fi hadhihi al-umma a'bad min Fatimata, na haijapata kuwepo katika umma huu mwenye kuabudu kwa wingi sana kumwabudu Mwenyezi Mungu kuliko Fatima. Al-Hasan al-Basri anasema kanat taqumu hatta tatawarramu qadamaha, alikuwa akisimama kufanya ibada, kuleta ibada mpaka miguu yake ikivia damu, mpaka miguu yake ikionyesha alama fulani za kuathirika na kile kisimamo, kutokana na muda mwingi alokuwa akisimama kufanya ibada. Huyu ni Al-Hasan al-Basri. Lakini ibada zimeelezwa na viongozi wa Waislamu wakiwemo masahaba kwamba zimo katika makundi mbalimbali. Moja katika maelezo yanayohusiana na ibada ni yale yanayopokelewa kwamba amesema al-Imamu Ali ibn Abi Talib, na riwaya nyingine inayopokelewa katika vitabu vya Ahli Sunna kwamba ni Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin ndiye alielezea ibada kwa namna hii. Anasema katika waja wa Mwenyezi Mungu kuna watu ambao abadullaha rahbatan, wamemwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu tu wanamuogopa. Fatilka ibadatul abidi, ibada ya sampuli hiyo ni ibada ya watumwa, kwamba wao kwa kuwa wanamuogopa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa wanaogopa moto, basi wanamuabudu Mungu. Kisha wa akharuna abaduhu raghbatan, na wengine wamemwabudu Mwenyezi Mungu kwa tamaa, kwa matumaini, kwa matarajio. Matarajio na matumaini na tamaa ya nini? Ya kupata pepo yake. Kwa hivyo anamwabudu Mwenyezi Mungu, anatumia muda wake kufanya ibada kwa sababu tu ana tamaa na vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaahidi waja wema watakaofanya ibada. Kwa hivyo ibada zake yeye ni kwa sababu ya tamaa na matarajio ya kupata pepo ya Mwenyezi Mungu. Hadithi inasema fatilka ibadatu tujari, basi hiyo ni ibada ya wafanyabiashara, ibada ya nipe nikupe, kwamba sisi tunamwabudu Mwenyezi Mungu ili atupatie kile alichotuahidi, si zaidi ya hapo. Lakini kundi la tatu, hadithi inasema wa akharuna abaduhu mahabbatan, na wengine wamemwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mapenzi yao, wa shukran, na shukrani zao. Yani si kwamba wanaogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, na wala si kwamba wanatamaa ya kulipwa na Mwenyezi Mungu hiyo pepo na hao mahuri lain na hivyo vyakula vilivyoahidiwa, bali wamemwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu tu kwanza wanampenda, lakini pili wanamshukuru kutokana na neema nyingi ambazo hazihisabiki ambazo Mwenyezi Mungu kawapatia. Sasa hadithi inasema fatilka ibadatul ahrari wal akhyari, ibada hiyo ya kumwabudu Mungu kwa sababu tu unampenda sana, kwa sababu tu unamuona kuwa anastahiki kushukuriwa kutokana na neema zake, ukifanya ibada ya sampuli hiyo, basi ibada hiyo ni ibada ya watu waliokuwa huru na ibada ya watu waliokuwa wema. Tukimtizama Bibi Fatima katika riwaya ya Al-Imamu Al-Hasan tulioisoma, tunaona kwamba hakupaswa yeye kukesha usiku kufanya ibada, kusimama, kurukuu, kusujudi na kumwomba Mwenyezi Mungu. Na ni katika waja ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yao kwa muumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni darasa la kwanza ambalo sote tunaweza kujifunza kwamba hatupaswi kumwabudu Mwenyezi Mungu eti kwa sababu tunamwogopa, wala hatupaswi kumwabudu Mwenyezi Mungu eti kwa sababu tunatamaa na matumaini ya kulipwa. Hivyo havipaswi kuwa ndiyo malengo na maksadi ya mja mwema katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali kinachotakiwa kwa mja mwema aliyefikia daraja nzuri ya uchamungu ni kule kumpenda Mungu na kutambua kwamba anapaswa kushukuriwa, anapaswa kushukuriwa. Na hapa pengine ningesema jambo moja. Vile vile viongozi wetu, hasa viongozi wa kidini wanaopanda membari ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wasiwafundishe waumini kumwogopa tu Mungu na kuonesha kwamba Mungu anatisha, ni mkali, ni shadidul iqabi, ni mkali sana. Na vile vile tunapolea sisi watoto wetu tusiwatishe kuhusu Mungu, kuwaonesha kwamba Mungu ni mkali, kwa sababu Mungu hatokuwa kwao anapendwa, bali atakuwa anaogopwa, na hivi sivyo Mungu alivyokusudia. Kwa hivyo, kwanza mashekhe wasitishe sana waumini kuwaonyesha kwamba Mungu ni mkali tu, ni shadidul iqabi tu, ana adhabu kali, atawaadhibu sana. Wawafundishe waumini kwamba japokuwa Mungu ni shadidul iqabi, lakini vile vile ni ghafurur rahimi, ni mwingi wa rehma, kama ambavyo ni mkali sana, lakini ni mwingi wa rehma. Na tunafundishwa katika Uislamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sabaqat rahmatuhu ghadabahu, rehma zake zimetangulia hasira zake. Kweli Mwenyezi Mungu huchukizwa, na hasa huchukizwa na mja pale anapokataa maamrisho yake, pale anapomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hasira zake, ile rehma yake hutawala na kutangulia hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tuwafundishe waumini wetu katika mimbar, kabla ya kumuogopa Mungu, kabla ya kuogopa hasira na adhabu za Mwenyezi Mungu, tuwafunze kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatupenda sote, anampenda mu'min na asiyekuwa mu'min. Na ndiyo maana kwamba Mwenyezi Mungu hamshushii asiyemtambua na kumkubali adhabu, bado anampa muda kuendelea kuishi, kwa sababu vyote ni mali yake, ni viumbe vyake. Kwa hivyo tujifunze hayo, lakini vile vile tuwafundishe watoto sio tu kumwogopa Mungu, lakini tuwafundishe kumpenda na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwafundishe kwamba Mungu anawapenda, Mungu ndiye aliyowapa afya, Mungu ndiye anayewaneemesha neema zote. Wanapokula chakula wamshukuru Mungu. Mzazi usiridhike tu wanapokushukuru wewe, bali uwafundishe vile vile kumshukuru Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyekuneemesha wewe, ukaweza kuwaletea zawadi, ukaweza kuwanunulia nguo, ukaweza kuwaandalia chakula. Kwa hivyo hichi ni kipengele cha kwanza katika mafunzo tunayoyapata katika masimulizi ya Al-Imamu Al-Hasan. Lakini kipengele cha pili ambacho tunajifunza ni pale ambapo bibi huyu mtukufu alipokuwa Hajiombei yeye mwenyewe, bali anawaombea watu wengine. Na haikutosha tu kusema Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minati, ewe Mwenyezi Mungu wasamehe waumini wa kiume na waumini wa kike, bali alikwenda zaidi ya hapo na kuwataja hata majina, ewe Mwenyezi Mungu msamehe fulani na fulani na fulani na fulani. Riwaya inasema kwamba alikuwa akiwataja pia hata na majina. Na alipoulizwa na mwanaye kwamba vipi, mbona hujiombei wewe mwenyewe? Majibu yake yalikuwa jirani kisha nyumbani, kwamba kwanza unaanza kumwombea jirani, unamtakia wema yeye, kisha ndio ujiombee wewe mwenyewe. Hapa tunapata mafunzo makubwa sana ya kwamba, na hivi ndivyo hadithi nyingi zinasema, kwamba mja asidhani kuswali sana ndiyo kumfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali riwaya mbalimbali kama ambavyo tutasoma baadhi na aya mbalimbali za Qur'ani zinatufunza kwamba kuwafanyia wema binadamu wenzako ni ibada kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa kuna tanbihi. Tunaposema kuwafanyia wema binadamu wenzako, tunamaanisha binadamu wote, hata kama si Waislamu wenzako, hata kama si madhehebu yako. Madhali anaitwa kuwa ni binadamu, binadamu katukuzwa na Mwenyezi Mungu, kapewa heshima na Mwenyezi Mungu pale Mungu aliposema walaqad karramna bani adama, kwa hakika tumempa heshima kubwa binadamu. Binadamu huyu kapewa heshima. Heshima yenyewe ni kwa sababu ni kiumbe aliyeteuliwa na akapewa akili na akapewa fursa ya kuwa hata bora kuliko viumbe vingine ikiwa atafata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kiumbe hiki kina utukufu, na sisi tunatakiwa tuendeleze ule utukufu aliouasisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusiuvunje utukufu huo. Kwa hivyo kuwafanyia binadamu wenzako wema na ihsani ni ibada kubwa kubwa sana. Baadhi ya wanachuoni wanasema kuwa unapokuwa katika ibada ya itikafu katika msikiti, pengine siku tatu kwenda mbele, hutoki, umeamua kufanya ibada na itikafu ina masharti yake. Kutoka kwako kama umenuia itikafu lazima kuwe kwa dharura. Dharura kama kwenda haja na dharura nyingine za kibinadamu. Katika mambo ambayo pamesemwa kwamba yanaruhusiwa mtu kutoka kwa baadhi ya maulamai ni pale itakapokubidi kutoka ili kumkidhia haja yake binadamu mu'min au binadamu mwingine. Pale binadamu anapokuwa na haja ambayo wewe unaweza kumkidhia, kwa sababu kitendo kile ni ibada, hakitovunja ile ibada unayoifanya ya itikafu. Kwa hivyo utaona kwamba Uislamu hautizami kwamba unayemfanyia wema ni Muislamu au ni Mkristo au ni Yahudi au ni Mbudha au ni dini nyingine yoyote ile, ni wa rangi gani, madhali ni binadamu, kumfanyia wema ni ibada. Hatutaki kwenda mbali zaidi kwamba Uislamu unatufunza hata kufanyia wema wanyama, acha binadamu, wanyama. Kwa hivyo mbwa kuwa ni mbwa haina maana kwamba ni hatia. Kwa hivyo akipita mtaani apigwe tu mawe huyo huyo, hata kama hakufanya hatia yoyote ile. Kwa hivyo Uislamu una heshima yake, na wala huwezi kwenda kufanya mazoezi au kuamua tu kumuua mnyama kwa sababu unaona burudani yule mnyama kufa. Hayo mambo yana sheria zake. Sasa hatutaki kwenda kwa wanyama, kwenda kwa wadudu, kwenda kwa viumbe vingine. Tuzungumze tu suala la binadamu yoyote yule, hata kama si Muislamu. Ndipo utakapoona zile haki za jirani katika Uislamu hazitizami kwamba yule jirani yako ni Muislamu au si Muislamu. Madhali ni jirani, ana haki za ujirani. Haki za ujirani ni zipi? Zile ambazo Mtume kazizungumza Na Qur'ani imezungumza kwamba watu hawa wafanyiwe wema, kiasi kwamba ikiwa wewe unamkera jirani yako ni dhambi kubwa. Sawa sawa unamkera mathalan kwa kuweka sauti ya juu ya redio yako, na Mtume kataja hata kwa kupika chakula kizuri chenye harufu nzuri, ili hali yeye hana uwezo au hakupika chakula hicho. Mtume anasema usimkere kwa hilo, ila iwapo utachota sehemu katika chakula hicho ukamgaia. Kwa hivyo namna ya kuondosha kero ile, pengine wewe umepika biriani, harufu imekwenda mpaka jirani, na pengine nyumba zetu hizi ambazo ni wapangaji pengine 10 wanashare ua mmoja, kila mmoja anapika nje, isiwe ndiyo fursa ya kufanya mbwembwe na madoido ya chakula kwa wenzako. Utakuwa umewakera, na hasa panapokuwa na watoto wadogo wasiovumilia, wanapoona kinachowavutia haya inawatoka. Mtume katufunza kwamba unapopika kizuri, harufu ikaenda kwa jirani, chota kidogo wapelekee. Lakini ewe Mtume, jirani hao nani? Mtume sallallahu alaihi wa ali hakusema kwamba jirani huyu anapasa awe Muislamu, anayeniamini mimi, anaamini Qur'an. Hapana, madhali ni binadamu, inapaswa hivyo. Bali riwaya zinaonyesha kwamba ikiwa utaleta zawadi kwa watoto wako na mnaishi pamoja na majirani katika eneo ambalo ile zawadi ya wanao itaonekana na watoto wa jirani, hakikisha kwamba pia na wajirani unawaletea. Kwa hivyo utaona kadri ambavyo ni ibada kuwafanyia wema majirani na binadamu, hata kama binadamu wale si Waislamu. Sasa Bibi Fatima alikwenda zaidi ya hapo, si kuwafanyia wema tu, bali kuwaombea dua. Na hakuwaombea dua tu kwa ujumla, bali aliwataja na majina. Na ndipo utakapoona watu waumini huwaombea ndugu na jamaa wanapoamka usiku kufanya ibada, na mara nyingine huwaombea dua wale waliowadhulumu. Allahumma ighfirli waliman dhalamani, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe mimi na umsamehe aliyenidhulumu. Waman ightabani, na yule aliyenisengenya Mungu msamehe. Kwa sababu sifa ya kusamehe ni wema, na unaposamehe hutomshinda Mungu katika kusamehe. Kwa hivyo unafungua mlango wa wewe kusamehewa na Mungu, kwa sababu umekuwa ni msamehevu kwa binadamu wenzako. Kwa hivyo wema wowote ule kwa binadamu ni ibada na una malipo yake. Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib anasema katika riwaya maarufu, anasema khalitu nnasa mukhalatatan, changanyikeni na watu kuchanganyikana ambako in muttum ma'aha, ikiwa mtakufa katika hali hiyo ya kuchanganyikana na watu, baka wa alaikum, watakulilieni. Hawatosema fulani bora ameondoka, bali watalia kwa sababu umewatoka. Wa in ishtum, na kama mtaendelea kuwa hai katika hali ya kwamba mnaingiliana na watu, hamjajitenga, mnaingiliana na watu sana, hannu ilaikum, watakutamanini kwamba mrejee, pengine mmesafiri, watatamani kila mara muwepo katikati yao kwa sababu ya namna ambavyo mnaingiliana nao. Lakini hadithi ya Mtume vile vile inasema ahabbu nnasi ila Allahi, binadamu anayependwa zaidi na Mwenyezi Mungu kuliko wengine ni yupi huyo? Anfa'uhum linnasi, ni yule anayewanufaisha zaidi watu. Na ukitizama riwaya hizi, hiyo ya Imam Ali inasema khalitu nnasa, changanyikeni na watu, haikusema khalitul mu'minin, pametumika neno annasa, na watu ina maana kila anayefaa kuitwa kuwa ni mtu, kila anayefaa kuitwa kuwa ni binadamu, bila kuzingatia itikadi yake. Lakini hadithi ya Mtume vile vile inasema ahabbu nnasi ila Allahi, mwenye kupendwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu katika watu, anfa'uhum linnasi, ni yule aliyewazidi wengine katika kunufaisha watu. Kunufaisha watu ni watu, si lazima wawe ni Waislamu. Unafanya nini wewe kuwanufaisha binadamu wenzako katika mahitajio yao ya kila siku? Au wewe ni chanzo cha kero kwa binadamu wenzako? Kwa hivyo riwaya inasema ubora wa mtu mbele ya Mwenyezi Mungu ni kule kuwa bora miongoni mwa watu katika kunufaisha watu. Ukiwa ni daktari, ukiwa ni mwanasiasa, ukiwa ni mwalimu, katika nafasi yako yoyote ile, kwa kadri gani unaweza kunufaisha binadamu wenzako, kuwafanyia wema binadamu wenzako. Ukiwa ni mfanyakazi katika eneo lako la kazi, kwa kadri gani uko mbele wewe kumnufaisha binadamu mwenzako. Katika riwaya maarufu sana hapa nimeikumbuka kwa haraka, ni ile riwaya ambayo Mwenyezi Mungu atamuuliza mja siku ya Kiyama, ewe mja wangu, vipi mimi mbona niliugua hukunitembelea? Akataja Mwenyezi Mungu mambo kadhaa na kadha katika hadithi al-Qudsi, nilikuwa na njaa, nilikuwa na kiu, hukunipa maji. Kisha mja atamuuliza Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, kwani wewe unaugua? Ni vipi mambo haya? Mwenyezi Mungu atamjibu, hapana, mja wangu alipougua hukumtembelea, lau ungemtembelea ungenikuta pale. Ungenikuta maana yake ni kwamba ungempata Mwenyezi Mungu kwa kule kumtumikia na kumfanyia wema yule binadamu. Kwa hivyo kumtembelea mwenzako, kumjulia hali, kutizama yale ambayo yanaweza kumnufaisha, kutokuwa wewe ni chanzo cha kero kwa binadamu wenzako. Yakshifu anhu kurbatan au yaqdi anhu dainan au yatrudu anhu ju'an, kuwafanyia binadamu wenzako. Riwaya inaendelea kwa kusema kwa kumuondolea binadamu mwenzako kile kinachomkera au kumlipia deni lake au kumuondoshea njaa yake. Riwaya hii ameipokea At-Tabarani na Al-Albani hasanahu, ameifanya kwamba ni riwaya hasana. Katika hadithi nyingine ni ile inayosema ya Mtume, ahabbu liibadi ila Allahi anfa'uhum liiyalihi, mbora wa waja mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule anayewanufaisha watu wake, familia yake, mama yake, baba yake, shangazi, mjomba, ndugu na jamaa. Ni mwepesi yeye, pengine anasomesha watoto wa ndugu zake, anatibu ndugu zake, anafanya ihsani kwa ndugu zake. Huyu ni mja anayependwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini aya ya Qur'ani inasema hivi katika surati Ar-Ra'd aya ya 17, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, fa amma zabadu fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuthu fil ard kadhalika yadhribu Allahu al-amthala, kwamba tunapoishi hapa duniani ni kitu gani kitakachobaki? Ni nyumba zako, ni magari yako, ni wake zako, ni vile unavyomiliki, ni elimu yako. Mungu anasema katika Qur'ani surati Ar-Ra'd, fa amma zabadu, amma povu, fayadhhabu jufaa, huondoka likaondoshwa na mafuriko likatokomea. Wa amma ma yanfa'u nnasa, ama yale yanayonufaisha binadamu, yale matendo na yale mambo yaliyoasisiwa kwa manfaa ya binadamu. Katika taaluma ya maendeleo ya jamii wanasema kwamba mambo ambayo ni ya watu yatakuwa sustainable, yataendelea, yatakuwa endelevu, kwa maana ya kwamba hayatokatika. Yanapokuwa si mambo ya watu, ni ya mtu. Ajenda inapokuwa ni ya mtu binafsi katika miradi, ajenda inapokuwa sio ya watu wote, hakuna kamati, hakuna utendaji, hakuna ushirikishwaji. Ndiyo tatizo la nchi zetu hizi, kwamba mambo haya hayadumu kwa sababu si ya watu. Na hapa tunajifunza mambo katika mambo ya sayansi ya jamii ambayo ni muhimu sana, kwa maana ya kwamba unapoishi hapa duniani ukafanya ya watu na ukawashirikisha watu kwa manufaa ya watu, jambo lile litabaki, lakini lile ambalo si la watu litatokomea. Na zaidi ya hapo, Uislamu unasema jambo linapokuwa na ikhlasi ndani yake vile vile litadumu, na hakuna anayeweza kuchokonoa ikhlasi ya mtu ila yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin. Binadamu wameamrishwa wawe na ikhlasi katika amali zao, lakini wafanye kwa ajili ya watu, kwa sababu yale yanayonufaisha watu, ile miradi ya watu iliyoanzishwa kwa ajili ya watu, Zile kazi zilizofanywa kwa ajili ya manufaa ya binadamu yatabaki, na yule binadamu mwenyewe akiondoka ataitwa ni hayati. Hayati kwa lugha ya Kiarabu maana yake ni mtu aliyekuwa hai, kwa maana ya kwamba ataendelea kuwa hai japokuwa ameondoka, kwa sababu kayafanya yale ambayo yananufaisha binadamu. Qur'ani inasema vile vile, waqulu linnasi husna, na waambieni watu sio Waislamu, waambieni maneno mazuri. Zungumza na watu maneno mazuri, kauli nzuri. Na kauli nzuri ina manufaa, ni kashajaratin tayyibatin, ni kama mti mzuri wenye kutoa matunda mazuri. Qur'ani inasema ni mti thabit imara, ambao matunda yake yataendelea hata wewe ukiondoka. Kauli nzuri hujenga, kauli mbaya hubomoa jamii. Kwa hivyo Qur'ani inasema waambieni watu maneno mazuri. Sasa katika Uislamu hairuhusiwi kumwambia mtu maneno machafu eti kwa sababu si Muislamu. Hapana, madhali ni binadamu, amri ya Mwenyezi Mungu ni kuwa aambiwe maneno mazuri. Lakini utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini na zaidi pia al-Imamu Ali ambaye ni mwanafunzi wa Bwana Mtume, pindi alipokuwa ni khalifa yeye alimtuma gavana kwenda ardhi ya nchi ya Misri, katika ardhi ya Misri kuwa ni gavana katika ardhi hiyo. Lakini katika nchi ya Misri wakati ule palikuwa kama ambavyo hata sasa hivi palikuwa na Waislamu wachache, lakini sasa hivi Waislamu ni wengi, na kulikuwa na Wakristo wa Coptic Church kipindi kile. Sasa anamtuma gavana wa Kiislamu katika ardhi, katika nchi ambayo ina watu si Waislamu na wachache ambao ni Waislamu. Alimpa maagizo akamwambia, fannasu sunfani, nenda huko utakapokwenda, lakini tambua kwamba binadamu watu wamo katika makundi mawili, imma akhun laka fi din, imma awe ni ndugu yako katika dini, Muislamu mwenzako, au nadhirun laka fil khalqi, au awe ni mfano wako katika maumbile. Kwa maana si Muislamu lakini ni binadamu, hana mkia, ana akili kama wewe, na pengine kesho na kesho kutwa akawa Muislamu. Lakini hata asipokuwa Muislamu, haki ya kutendewa wema haitotoweka. Bali aya ya Qur'ani inasema si kutendewa wema tu, bali kufanyiwa wema na kufanyiwa uadilifu. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, Mungu hajawakatazeni kuwafanyia ihsani na wema wale ambao si maadui zenu, wa ambao hawajakutoeni katika miji yenu. Tena Mungu akamalizia aya kwa kusema inna Allaha yuhibbul muqsitin, Mwenyezi Mungu anawapenda waadilifu. Kuwafanyia uadilifu watu hata kama si Waislamu ni moja katika mahimizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi ili hali Waislamu wenyewe walipobanwa katika ardhi ya Makka wakawa hawana pa kukimbilia, Mtume sallallahu alaihi wa alihi aliwaelekeza kwa Mkristo wa Orthodox Church katika ardhi ya Uhabeshi, akawaambia nendeni kule. Watu wakapanda jahazi wakatoka katika bara Arabu wakaondoka mpaka kwenda Afrika, kwenda kuishi chini ya utawala wa kiongozi mfalme Mkristo wa Orthodox Church, na kweli wakaishi kwa amani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitambua kwamba kama ambavyo tunafaa kufanyia binadamu wa dini mbalimbali wema, na wao vile vile wana moyo mpana wa kuweza kutufanyia ihsani na wema. Na kweli Waislamu waliishi vizuri. Mmoja katika mama wa Kiislamu aliyefanya hijra wakati ule anasema palitokea hali fulani ya mtikisiko wa kisiasa. Mfalme wa Uhabeshi akijulikana kwa Najashi, au cheo chake kikiwa kikijulikana kwa jina la Najashi, akawa katika hali ya hofu na wasiwasi kupoteza yale mamlaka yake. Basi mama yule anasema tulikuwa tukiomba dua usiku mchana kwamba asiangushwe katika cheo chake kile, kwa sababu ni hatari kwetu, na yeye katupokea vizuri. Sasa haya ndiyo mambo ambayo yamo katika historia ya Uislamu na tunapaswa tujifunze katika maisha ya kila siku. Kwa kumalizia, faida ya tatu na ya mwisho tunaojifunza katika masimulizi ya Bibi Fatima alayha salam ni suala zima la malezi. Bibi Fatima binti ya Mtume amekufa akiwa na umri wa miaka 18. Unaweza kujiuliza kwamba huyu mwanaye anayesimulia masimulizi haya alikuwa na umri gani? Bila shaka alikuwa ni kijana mdogo chini ya miaka 10. Lakini anasema kama mnavyokumbuka riwaya tulioisoma, raaitu ummi Fatimata qamat fi mihrabiha lailata jumuatiha, nimemuona mama yangu akisimama kufanya ibada usiku wa Aljumaa wa Alhamisi kuamkia Aljuma, yuko katika mswala wake akifanya ibada, kisha akiendelea kuwa ana rukuu na kusujudi. Falam tazal raki'atan sajidatan hatta tadaha amudu subhi, basi hakuacha kuendelea kuwa ni mwenye kurukui na kusujudi mpaka mwangaza wa asubuhi ukachomoza. Sasa mtoto huyu kamuona mama yake, haikutosha tu kumuona, bali alishangazwa na akamhoji mama yake pale alipokuwa akiwaombea waumini, wasami'tuha tad'u lilmu'minina walmu'minati watusammihim watukthiru duaa lahum, akiwaombea waumini na akiwataja majina. Kisha nikamuuliza, wala tad'u linafsiha bishay'in faqultu laha ya ummahu lima la tad'ina linafsiki, na nikahoji kumuuliza na nikajibiwa. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba kama inavyofundishwa katika masala ya maendeleo ya jamii, suala zima la malezi linategemea kwa kiasi kikubwa sana mtoto kuona kuliko kusikia, kuamrishwa. Sehemu kubwa ya malezi yetu sisi ni kumwambia mtoto fanya usifanye, fanya usifanye, kutoa instructions tu. Lakini sehemu kubwa ya malezi yenye kuathiri si kwa kuamrisha na kukataza tu, bali sehemu kubwa ya malezi ya watoto wetu ni kwa kuona vile tunavyovifanya. Hiyo ina athari kubwa sana kuliko kuambiwa fanya, kuambiwa usifanye. Mtoto anayewaona wazazi wanaswali usiku, mchana, wanafunga siku za kufunga sunna na kufunga faradhi, mtoto yule huleleka kwamba hili ni jambo la msingi katika maisha. Mtoto akimuona mzazi wa kiume au wa kike anavyomuheshimu mwenzake, mtoto hujifunza kwamba hii ndoa inapaswa iwe hivi. Mtoto akiona upendo uliopo baina ya baba na mama na namna wanavyozungumza kwa heshima bila kukemeana, mtoto huamini kwamba maisha ya ndoa yanatakiwa yawe vile. Lakini mtoto anapomuona baba ndani ya nyumba ni askari, anatumia silaha zote ambazo anazo kuhakikisha kwamba anawatumikisha waliokuwa katika nyumba, na hana simile. Hata panapofanyika kosa hana subra, na mzazi anamkemea mzazi mwenzake mbele ya watoto, hakuna faragha ya kuelezana na kukemeana. Mtoto huyachukua yale kwamba ndiyo sehemu ya maisha ya kindoa, huathirika. Lakini vile vile hata mzazi ambaye amewahi kuoa akaacha, akaoa akaacha mara 7 mara 8, kila siku watoto wakawa wanaletewa mama mpya, huishi maisha ya kwamba akishakuwa mtu mzima kwamba talaka ni jambo la kawaida tu. Kama ni binti, kudai talaka kwake ni jambo la kawaida. Kama ni kijana wa kiume, kuacha kwake litakuwa ni jambo la kawaida sana. Kwa hivyo vitu hivi tuvitizame sana. Nadharia yenye nguvu hapa katika malezi ni nadharia inayoitwa social learning theory, kwamba kwa kujifunza, na hasa learning by observation, kujifunza kwa kuona, kwa kutazama, kuna athari kubwa sana kuliko kujifunza kwa kuamrishwa, kutoa instruction au kukatazwa mambo. Ndio utaona hata watoto huigiza maisha ya baba na mama. Mama akapika chakula, baba anatoka kazini, kwa sababu kile wanachokiona kila siku kina athari sana kuliko yale wanaoambiwa.
Kwa hivyo haya ndio tunayaona kwamba hawa watoto hawa Al-Hasan wal Hussein waliweza kupata darsa za malezi za kiibada kupitia kwa wazazi wao, kwa kutazama, kwa kuona namna ambavyo walikuwa wakifanya ibada. Mara nyingi tunasema kwamba mtoto hazaliwi muongo, bali hujifunza kutokana na mazingira, kuanzia katika familia mpaka nje ya familia. Mtoto anaposhuhudia wakina mama wamekaa wanasengenya, wanamsengenya jirani, wanamsengenya fulani, nyie mnamuona anacheza pale kama vile hahusiki, lakini akili yake inaweza kunasa yale mazungumzo na akaona kusengenya ni maisha ya kawaida. Vile vile kutukana, na hasa pale mama kumtukana mwenzake au kumtukana mtoto, vile vile tunatoa mafunzo mabaya sana kwa watoto wetu. Kwa hivyo haya mambo matatu ndiyo nilopenda kutumia fursa hii ya leo adhimu kuweza kuyafikisha kwenu kutoka kwa bibi mtukufu huyu, binti ya Mtume, na masimulizi ambayo yananukuliwa na kusimuliwa na kijana wake mkubwa Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib alayhim assalam. Leo tutakomea hapa. Nas'alullaha al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiqi wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.